Majina naitwa Nangasu Werema, ni mwenyekiti msaidizi katika taasisi ya Wanawake 100,000. Tunajishughulisha na kumkomboa mwanamke kiuchumi kwa kutumia nyanja mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kutoa ushauri au mafunzo kwa wanawake kuepukana na ukatili wa kijinsia. Lakini leo tuko mbele yenu hapa, tumewaita kwa jambo moja kubwa. Tumeandaa kongamano kubwa sana ambalo sina hakika kama mwanzo limeshawahi kutokea katika nchi ya Tanzania, kongamano la wanawake na utalii. Tumeona hivi karibuni utalii umekuwa sana na idara ya takwimu ya serikali ilitueleza kwamba utalii umekuwa kuanzia mwezi Januari mpaka Julai umekuwa kwa asilimia 62.7. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaeleza wanawake wenzetu fursa mbalimbali zilizokuwa katika sekta ya utalii. Ninyi ni mashahidi kwamba asilimia kubwa ya wimbi la watu wadau waliokuwa katika sekta ya utalii ni wanawake. Lakini pia tumekuja kuwaeleza wanawake, na kama tunavyofahamu utalii ni sekta mtambuka ambayo imebeba, inakutana na nyanja mbalimbali, imebeba vitu mbalimbali. Kuna watu wa hospitali, kuna watu wa afya, watu wa rusha ndege, wa mama ntilie, wote hao wanaguswa na sekta ya utalii. Wasafirishaji, sekta mbalimbali zinaguswa na sekta ya utalii. Kwa hiyo tumeona tuje kumweleza mwanamke wa Tanzania fursa zilizomo katika sekta ya utalii. Lakini hapa mbele siko peke yangu, nimeambatana na viongozi wenzangu kutoka katika taasisi hii ya Wanawake 100,000. Niko na Dr. Teresa Mgobi, yeye ni mshauri katika taasisi hii ya sekta katika upande wa utalii na uchumi, katika taasisi hii ya Wanawake 100,000 upande wa utalii na uchumi. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, nataka yeye ataenda kugusia dondoo kidogo zitakazotokea, yatakayojiri na mafunzo tutakayoweza kuyapata pale katika ukumbi wa Serena mwezi wa 10 tarehe 15. Karibu.
Asante. Asante wenzangu, asanteni waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Kabla sijaanza kuongea fursa ambazo tutaziongelea kwenye kongamano, hawana elimu ya kutosha, wengi wao wanafanya kazi ambazo hazijarasimishwa, wengi wao hawaoni fursa ambazo sekta ya utalii inazileta kila siku. Tukumbuke dimandi za mtalii zinabadilika kila siku. Kwa hiyo kila siku kuna fursa mpya za biashara au zinaletwa na sekta ya utalii. Kwa hiyo baada ya kuona hivi, likaja swala la Uviko 19. Swala la Uviko 19 pia likaathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta ya utalii. Baada ya kuathiri kwa kiasi kikubwa sana sekta ya utalii, hawa wanawake ambao wanafanya kazi walifanya nini? Wengi wao walikosa kazi. Baada ya kukosa kazi, maana yake walikosa kipato cha kuhudumia watoto wao. Kwa hiyo kukawa kuna shida pia kwa hawa wanawake ambao wameathiriwa na Uviko 19 kwenye sekta ya utalii. Baada ya kuona hivi, tunaona kwamba utalii unatoa fursa nyingi, utalii unatoa ajira, unamwezesha mwanamke kupata kipato, na serikali yetu pia inatoa kipaumbele kwa sekta ya utalii. Tunaona mfano mzuri serikali inavyojihusisha na kutangaza sekta ya utalii. Tunaona mama alivyoshiriki katika Royal Tour kwa ajili ya kutangaza sekta ya utalii. Ukiachia hivyo, kuna guidelines zimetolewa na United Nations World Tourism Organization za kusema kwamba kuwe na usawa wa kijinsia katika kutoa ajira kwenye sekta ya utalii. Wameliona kwamba wanawake wanahitaji kupata ajira sawa kwenye sekta ya utalii kulingana na wanaume. Wanamaanisha nini? Kama ni uongozi, wanawake na wanaume wapewe uongozi sawa. Kama ni kufungua makampuni, wanawake na wanaume wapewe usawa katika kufanya uwekezaji katika sekta ya utalii. Baada ya kuona yote hii miongozo na mbinu za serikali katika kukuza sekta ya utalii, Wanawake 100,000 tumeona sasa ni wakati muafaka wa sisi wa taasisi ya wanawake 100,000 kutumia sekta ya utalii kwa ajili ya kumfanya mwanamke aweze kufanya shughuli mbalimbali, aweze kupata kipato, aondokane na wimbi la umaskini. Kumbuka mwanamke ni kama mama. Akiwa mama ana watoto ambao wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo akiona fursa ambazo wanawake 100,000 wataziongelea katika lile kongamano, lazima ataweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali ili aweze kupata kipato, aweze kujikomboa kiuchumi, aweze kukomboa taifa lake. Fursa hizo ni zipi sasa? Fursa hizi tutaziongelea kwa uchache sana na kwa ufupi sana, lakini lengo kubwa la kongamano hili ambalo wanawake 100,000 wameona linafaa kwa ajili ya kumuinua mwanamke kupitia sekta ya utalii, linataka kuondoa mawazo potofu kwamba mwanamke hawezi, mwanamke anaweza akiwezeshwa. Kwa hiyo tunataka kuondoa yale mawazo potofu ambayo watu wanayo kwamba mwanamke hawezi, mwanamke siku zote anaendelea kuwa chini. Hapana, kongamano hili linalenga kumuonyesha mwanamke fursa ambazo zinaletwa na sekta ya utalii ili aweze kujishughulisha na shughuli mbalimbali, aweze kujikomboa kiuchumi, aweze kukomboa taifa lake. Fursa hizo ni zipi? Kwa uchache na kwa ufupi sana. Fursa namba moja ambayo tumeiona wanawake 100,000 ni kwenye tehama na utalii. Tehama na utalii, ukiangalia kwenye study iliyofanywa, study ambayo inafanywa karibu kila mwaka na Benki Kuu na Wizara ya Maliasili na taasisi mbalimbali ya mwaka 2019 wameonyesha kwamba asilimia 51.1 ya watalii wanaokuja Tanzania wanapata taarifa kuhusu vivutio vilivyoko Tanzania kutoka kwa tour operator na travel agent. Na asilimia 38.5 wanapata taarifa kuhusu Tanzania, kuhusu vivutio vya Tanzania kutoka kwa marafiki na ndugu. Achilia hivyo tu, wageni wengi wanaokuja Tanzania wanatoka nchi kama ya Marekani, wanatoka nchi kama ya Uingereza, na tunaona India inakuja kama soko jingine la Tanzania. Watu wanaotoka Marekani, watalii wanaotoka Marekani, sio tu wanaokuja Tanzania. Asilimia 48 ya watalii wa Marekani wanatumia simu kutafuta taarifa za sehemu wanazotaka kwenda kutembelea. Asilimia 48. Na Marekani hapo hapo, asilimia 45 ya watu wa Marekani wanatafuta hoteli kwa kutumia simu. Kabla hajasafiri lazima atafute hoteli ambayo atafikia kwa kutumia simu. Akitumia simu maana yake anatumia mtandao. Na asilimia 61 ya Wamarekani wanatumia simu kutafuta direction akishafika kwenye kivutio. Labda yuko Dar es Salaam anataka kwenda Makumbusho ya Taifa, anatumia simu yake ili iweze kumuonyesha sehemu alipo kutoka airport atafikaje Makumbusho ya Taifa. Lakini tukoje sasa sisi kwenye matumizi ya mtandao? Ni asilimia 3.1 tu ya watalii wetu wote wanaokuja Tanzania wanatumia mtandao. Kwa hiyo unaona kuna fursa katika eneo la tehama. Kwa hiyo wanawake tutawaonyesha jinsi gani wanaweza kutumia tehama na kuweza kutoa matangazo mbalimbali ili waweze kutoa matangazo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, hata wale wanawake influencer wa jamii yetu, wasanii, wanaweza vile vile wakasaidia serikali katika kutoa taarifa za utalii wa Tanzania ili wanawake hawa sasa waweze kujikwamua kiuchumi kwa watu kupata taarifa kutoka kwenye mitandao yao ya kijamii. Ukiachia tehama na utalii, kuna fursa nyingine ya utalii wa mikutano, utalii wa incentive, utalii wa conference, utalii wa event. Sababu kubwa ya watalii wanaokuja Tanzania imeelezwa ni kwamba wanakuja for leisure na holiday. Asilimia 67 ya watalii wetu wanakuja for leisure na holiday. Kwa hiyo tunaona kwenye lugha ya kitalii tunaita MICE tourism, meeting, incentive, conference and event, bado Tanzania haijashamiri sana.
Kwa hiyo, kwa lengo la serikali la kupanua wigo wa vivutio vya utalii, tunaona MICE tourism ni sehemu, ni kivutio ambacho kinakuja kwa haraka sana, kwa sababu kuna majumba ya mikutano makubwa Tanzania yanajengwa, kuna majumba ya mikutano ambayo tayari tunayo Julius Nyerere Arusha. Kwa hiyo tunaweza kutangaza Tanzania kama kivutio cha mikutano mikubwa ya duniani, na tunaweza tukahost hata event kubwa. Nani anajua, labda mwaka 2028 tunaweza tukahosti FIFA World Cup Tanzania, kwa sababu uwezo tunao na nia tunayo. Kwa hiyo sasa wanawake wanaweza wakaona fursa gani kama Tanzania inakuwa inatangazwa kama sehemu ya mikutano mikubwa, sehemu ya kuhost event kubwa. Wanawake wanaweza wakaona fursa ya kuchukua picha katika matukio haya. Wanaweza wakafanya shughuli ndogo ndogo za kupika vyakula vya kitamaduni. Wanawake wanaweza wakatoa service katika mikutano hii mikubwa. Wanawake pia wanaweza wakatoa usafiri katika wageni wanaokuja kwa ajili ya kufanya shughuli za mikutano. Vile vile, hii ni fursa namba 2 ambayo tumeiona kwa haraka haraka. Fursa nyingine ni utalii wa fukwe. Utalii wa fukwe kwetu tuna fukwe nyingi sana na nzuri, lakini bado hatujapata matunda ya fukwe hizi, bado hatujaweza kupata pesa kutoka kwenye hizi fukwe kwa hali ya juu ukilinganisha na nchi za wenzetu kama Seychelles. Kwa hiyo tunaona utalii wa fukwe ukiendelezwa vizuri, wanawake wanaweza wakapata faida kutokana na utalii wa fukwe ulioko nchini. Mfano, tuna fukwe Bagamoyo. Bagamoyo anaweza akajengwa sehemu nzuri, wanawake wakawa wanapika chakula cha kitamaduni, kwa sababu Bagamoyo ni sehemu ya kitalii ya majumba ya makumbusho, historical buildings ziko Bagamoyo. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakachukua sehemu ya fukwe kidogo, wakawa wanapika chakula cha kitamaduni, wakapata hela kutokana na hizi shughuli za kuhudumia watalii ambao wanafika kwa ajili ya ufukwe ulioko Bagamoyo. Ukiachia fursa hiyo, kuna utalii wa kitamaduni pia. Utalii wa kitamaduni na kuenzi urithi wa Tanzania. Utalii huu pia bado hujatangazwa sana. Tunatangaza sana utalii wa mbuga za wanyama. Utalii wa kiutamaduni bado hujatangazwa Tanzania. Tanzania ina makabila mengi sana. Kila kabila likiweza kujitangazia utalii wake, ni wanawake wangapi watapata fursa kutokana tu na kutangaza utamaduni ulioko katika kabila fulani au urithi ulioko katika kabila fulani. Utalii wa kitamaduni tunaweza tukapata mfano wa Rwanda. Rwanda kuna sehemu moja inaitwa Kigali Cultural Village. Kigali Cultural Village, ukienda mle ndani kuna vitu vingi vinafanyika mle ndani. Kuna utalii wa kitamaduni, watu wanajifunza jinsi ya kushona nguo za Kinyarwanda, watu wanajifunza. Kwa nini na sisi tusiwe na sehemu ambayo wanawake wanaweza wakaunda vikundi vidogo vidogo? Katika vikundi hivi wakaanzisha cultural village, utalii wa kitamaduni sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya hilo jumba kukawa kuna vitu mbalimbali vya kitamaduni ambavyo vinaendelea. Hapa pia tunatoa hamasa kwa mabenki. Mabenki yanaweza yakaingia katika kutoa mchango wa kutoa mikopo midogo midogo au mikopo hata mikubwa kwa vikundi vya kina mama ambao wana lengo la kukuza au kutangaza utalii wetu kupitia hizi fursa mbalimbali. Wana lengo la kufanya shughuli katika sekta ya utalii ili waweze kujikwamua na kupata pesa kutokana na fursa ambazo zinaletwa kutoka sekta ya utalii. Serikali vile vile inapanua wigo wa utalii wa ndani. Wigo wa utalii wa ndani ukilinganisha na nchi za wenzetu huku unafanyika vizuri, lakini sisi bado wigo wa utalii wa ndani haujawa mzuri. Kwa hiyo sisi wanawake 100,000 tumeona kwamba hapo pia wanawake wanaweza wakaona fursa. Fursa hiyo ni ipi? Mfano sasa hivi mimi nikitoka hapa nikienda Mwanza, simu yangu itaniambia karibu Mwanza, sijui nini nini. Simu yangu itajua nimefika Mwanza. Kwa nini sasa hiyo isiyo fursa kwa wanawake? Kabla mtu akifika Mwanza, simu iweze kumwambia, ndugu Teresa, tunakukaribisha Mwanza. Mwanza kuna kivutio hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Karibu utembelee sehemu fulani. Ukiachia hiyo, labda tunakukaribisha Mwanza. Mwanza Kuna punguzo la bei katika duka fulani na fulani. Kwa hiyo wanawake wanaweza kuona fursa ya kukusanya vitu vinavyoendelea katika sehemu moja na kupeleka katika makampuni ya simu. Badala tu ya kupata message za kukwambia leo Simba na Yanga wanacheza, kwa nini nisipate message ya kuniambia vivutio vilivyoko Dar es Salaam au vivutio ambavyo nimesafiri nimeenda Mwanza? Pia hii itasaidia serikali kujua takwimu ambazo zina takwimu za utalii wa ndani wa kila siku. Kwa hiyo kila siku mtu anasafiri, mtu anatoka Arusha kuja kununua bidhaa Dar es Salaam kwa ajili ya maduka yake Arusha. Kwa definition, kwa taarifa za UNWTO, huyo ni mtalii, anatakiwa ahesabiwe kama mtalii kwa sababu ametoa hela yake Arusha, amekuja kuongeza pato la taifa la Dar es Salaam. Lakini huyu mtu anahesabiwa wapi kama mtalii wa ndani? Kwa hiyo hiyo ni fursa ya wanawake kuweza kutoa hizi taarifa za wageni wanaosafiri hapa ndani na kupeleka kwenye makampuni ya simu ili waweze kusaidia takwimu za serikali katika kukuza utalii wa ndani.
Ndio mtendaji mkuu wa taasisi ya Wanawake Laki Moja. Wanawake Laki Moja ni asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na kupinga ukatili wa kijinsia na umaskini. Na kama tulivyosikia, wanawake wanatakiwa wapate elimu ya kutosha na wapate wawe empowered, waweze kujikomboa kiuchumi. Wakijikomboa kiuchumi hawataweza kunyanyasika, kwa sababu mtu kama hajajikomboa kiuchumi, hayuko vizuri kiuchumi, lazima atakubali kunyanyaswa. Na ukiangalia ukatili mwingi wanaofanyiwa wanawake majumbani unatokana na wengi wao wanakuwa hawana kipato. Ukimuuliza atakwambia nitakwenda wapi, nitaanzaje? Lakini kama mtu amejikomboa kiuchumi atachukua hatua kutoka katika yale manyanyaso. Mambo ni mengi ya kuongea, lakini nafikiri tarehe 15 mtapata mambo mazuri sana yatakayohusu kujikomboa kiuchumi kwa mwanamke na maendeleo ya taifa kwa ujumla, mahusiano yake.
Tanzania wanakaribishwa, awe mama ntilie, wawe wanafanya kazi mabenki. Tunakaribisha wanawake wote wa Tanzania kuja kujifunza utalii na tehama, lakini kujifunza fursa mbalimbali zinazopatikana kutoka katika sekta ya utalii. Asanteni sana.